Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Namshukuru Mungu kwa Jumapili ya leo, nikiwa na matumaini kwamba mko wazima. Leo ilikuwa ni Jumapili ya 6 ya mwaka wa kanisa. Mmeshiriki katika misa takatifu, mmebarikiwa na kupokea Ekaristi, mapadri wamewahubiria, na tunaendelea kutembea pamoja kama watu ambao wamemchagua Mwenyezi Mungu, watu ambao wamechagua kumfuata Kristo. Kwa hivyo mimi na wewe, kwa vile tumechagua kumfuata Kristo, tuendelee kuweka matumaini yetu kwa Mwenyezi Mungu, tuendelee kuweka imani yetu kwa Kristo, tusichoke kumtumainia Mungu hata kidogo. Tukiweka imani na matumaini yetu kwa Mwenyezi Mungu, Mungu atatufungulia njia na atatenda mambo mengi katika maisha yetu, hata zaidi na vile tunafikiria anaweza tukatenda. Atatenda. Miujiza hutendeka kwa wale ambao wako na imani, kwa wale ambao wako na imani na matumaini kwa Mwenyezi Mungu, kwa wale ambao wanajua msaada wangu unatoka kwa Bwana, msaada wangu unatoka kwa Mungu aliyeumba mbingu na dunia. Unaposimama na such conviction, such faith, umesimama kwa uhakika kabisa kwamba msaada wako unatoka kwa Mungu, kweli huyu Mungu hutenda, huyu Mungu hubadilisha, huyu Mungu hufungua njia, huyu Mungu huimarisha, huyu Mungu hutakasa. Tuzidi kumtumainia Mungu na kusali. Jumapili ya leo tunapata somo kutoka kitabu cha Waamuzi. Waamuzi ni Judges. Waamuzi sura ya 15, tasoma kuanzia mstari wa 9 hadi wa 13. Wafilisti wakaja wakapiga kambi yao nchini Yuda na kuushambulia mji wa Lehi. Watu wa Yuda wakawauliza, kwa nini mmekuja kutushambulia? Nao wakawajibu, tumekuja ili tumfunge Samsoni na kumtendea kama alivyotutendea. Basi watu 3,000 wa Yuda wakamwendea Samsoni pangoni mwa mwamba wa Etamu, wakamwambia, je, hujui kwamba Wafilisti wanatawala juu yetu? Tazama basi mkosi uliotutendea. Samsoni akawajibu, kama walivyonitendea ndivyo nilivyowatendea. Wakamwambia, tumekuja kukufunga ili tukutie mikononi mwao. Samsoni akawaambia, niapieni kwamba nyinyi wenyewe hamtaniua. Nao wakamwambia, sisi hatutakuua, ila tutakufunga tu na kukutia mikononi mwao. Basi wakamfunga kwa kamba mbili mpya na kumtoa humo pangoni. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Mada yetu ya leo ni sisi hatutakuua ila tutakufunga tu na kukutia mikononi mwao. Sisi hatutakuua ila tutakufunga tu na kukutia mikononi mwao. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Mmeona au mmesikia mada yetu, Sisi hatutakuua ila tutakufunga tu na kukutia mikononi mwao. Mtu akisikia maneno ambayo ni mada yetu, mtu anaweza fikiria kwamba hawa watu ni watu wazuri, hawataki kumdhuru nani? Samsoni. Hawana nia mbaya na yeye, hawamtakii chochote ambacho ni kibaya, wanamtakia mema, kwa sababu si ni kumfunga tu na kumtia mikononi mwao, mikononi mwa Wafilisti. Mwao inamaanisha Wafilisti, kwamba Samsoni hawatamuua, watamkabidhi tu, hatuna kitu kibaya, tutakufunga tu na tukutie mikononi mwa Wafilisti. Hili ni jambo baya sana. Hii ni hatua mbaya sana. Ni mbaya kwa sababu gani? Kwa sababu Samsoni, nitawaelezea, alizaliwa ili kuwaokoa, kusaidia hawa watu, na watu ambao anawatetea, anawapigania, ndio hao wanaokaa chini na kusema tumfunge na tumkabidhi katika mikono za maadui. Tumfunge na tumkabidhi katika mikono za nini? Za nani? Za maadui. Wale watu ambao Samsoni anawapigania, anawatetea, ndio wanasema wamfunge. Hatutakudhuru Samsoni, tutakufunga tu na tukukabidhi katika mikono za maadui, mikono za Wafilisti. Kwamba wakufunge alafu wakuweke katika mikono za maadui kama umefungwa. Ndio hata adui atakutoboa macho, ndio pale hata adui atakufanyia kitu kibaya, ndio pale adui atakudhuru, ndio pale adui hatataka kujua wewe ni binadamu, atakufanya lolote lile baya, kwa sababu unawatesa, umepotea, hawakuoni, hawakufikii, lakini kupitia kwa watu wako ambao inatakana uwatetee, Samsoni ameweza kufungwa na anaenda kukabidhiwa katika mikono za maadui. Haya ndio mambo ambayo ilifanyika hata kwa Yesu. Yesu alikuja kutuokoa sisi. Yesu alikuja kwa sababu yangu mimi na wewe na sisi wote. Lakini wale watu ambao Yesu alikuja kuokoa, alikuja kufa kwa ajili yao, ndio hao hao wanainuka na kuanza kutangaza mambo mabaya juu ya Yesu, wanainuka na kuanza kutaka kumfanyia vitu vichafu, wanainuka na ajenda ya kummaliza nani? Yesu. Wanainuka na ajenda ya kummaliza nani? Yesu. Ndio walimsaliti, ndio walisema auawe, Baraba aachiliwe. Ndio walikuwa tayari kusema ni mlafi, anakula na wenye dhambi, anajiita mwana wa Mungu. Kwa hivyo asulubiwe.
Awekwe pale msalabani, kesi yake iishe. Tusiendeleze hii kesi, kesi ifanye nini? Iishe, wamuue. Wakamkabidhi Yesu kwa mikono za watu waliofanya nini? Muua, maadui. Tukae tukijua kwamba sio watu wote ambao tunajitolea kwa kuwasaidia kubadilisha maisha yao hata wana appreciate our efforts. Sio wote. Wengi wao wako tayari kuturudisha chini. Wengi wao wako tayari kutufanyia vitu vibaya. Wengi wao wako tayari kutuua, kutuumiza, kutudhulumu, kutunyanyasa. Wanataka wahakikishe kwamba hata kama ulikuwa kwa nafasi fulani, hauko kwenye hiyo nafasi, wamekutoa. Hauko kwenye nafasi, wanakutoa. Wanatufunga na kutukabidhi katika mikono za Wafilisti ili Wafilisti watuue. Tumsifu Yesu Kristo. Wanapofanya hivyo, yani wanataka wajitoemo, isionekane kwamba wamehusika katika mauaji yetu. Isionekane kwamba wamehusika katika mauaji yetu. Wanataka ionekane kwamba ni Wafilisti waliotuua, ila hali kama hawangetufunga na kutukabidhi katika mikono za Wafilisti, Wafilisti hawangepata nafasi ya kutuua. Wafilisti hawangepata nafasi ya kutuumiza. Wafilisti hawangepata nafasi hata ya kuweka mkono wao kwetu. Huwezi funga mtu na umkabidhi kwenye mikono za adui na utarajie kwamba adui atamwangalia tu na kumwacha. Tayari umezuia nguvu zake za kujitetea, kwa sababu huyu mtu amefungwa. Kama umefungwa utajitetea namna gani kweli? Hata mtoto wa miaka 2, 3, 4 atakuweka viboko kwa sababu umefungwa. Atakuua kwa sababu umefungwa, hauwezi jitetea. Sasa hawa watu wa Yuda wanamfunga Samsoni na kumkabidhi katika mikono za nani? Za maadui wake. Tumsifu Yesu Kristo. Ningependa tuangalie background kidogo ya hili somo. Tukisoma Waamuzi 13 kuanzia mstari wa kwanza inasema hivi: Waisraeli walitenda tena uovu mbele ya Mwenyezi Mungu, naye akawaacha watawaliwe na Wafilisti kwa miaka 40. Neno la Mungu linasema vizuri sana kwamba Waisraeli walitenda tena uovu mbele ya Mwenyezi Mungu. Haya ndio mambo ambayo inatendeka katika maisha yetu. Tende maovu, wanarudia tena kutenda maovu, tumekosea Mungu, naye Mungu akawaacha watawaliwe na Wafilisti. Kwa sababu ya maovu, Mungu aliwaacha wakatawaliwa na Wafilisti. Kumbuka, Wafilisti ni maadui wakubwa sana wa Waisraeli.
Kwa hivyo kwa miaka 40 Waisraeli walikuwa chini ya Wafilisti. Hapo unanyanyaswa, unateswa, hauwezi ukamwabudu Mungu freely. Ni kana kwamba uko tu, haujitambui, haujielewi. Hata ukifanya kazi haikufaidi, inafaidi wa nini? Wafilisti. Inafaidi Wafilisti. Lakini tukumbuke kwamba Waisraeli ni taifa teule lake Mwenyezi Mungu. Hakuna vile Mungu ataacha taifa lake teule likae chini ya Wafilisti miaka yote. Hakuna. Mungu lazima atakuja na program ambayo itamuokoa huyu Mwisraeli atoke katika mikono za Wafilisti. Atakuja na program ambayo itatoa huyu Mwisraeli kuwa chini ya utawala wa Wafilisti. Huyo ni Mungu wetu. Kwa hivyo Wafilisti mnaotutesa, hatutakaa chini yenu kwa muda wote. Hatutakaa chini yenu kwa muda wote. Siku zitafika, siku itafika, Mungu mwenyewe atatuokoa na kututoa katika vifungo vyenyu. Atatuokoa na kututoa katika mikono zenu. Atatuokoa na hatutakuwa chini ya Wafilisti tena. Hatutakuwa chini ya Wafilisti tena. Huyo ni nani? Ni Mungu. Kwa vile Mungu alikuwa na program ya kuondoa hawa Waisraeli chini ya Wafilisti, wasiwe chini ya Wafilisti, alikuja na program. Program ilikuwa ni nini? Ukiendelea kusoma ile somo, hiyo sura ya 13, endelea na mstari wa 2. Kulikuwa na mtu mmoja huko Sora wa kabila la Dani, jina lake Manoa. Mke wake alikuwa tasa. Siku moja malaika wa Mwenyezi Mungu akamtokea huyo mwanamke akamwambia, wewe ni tasa, huna watoto, lakini utapata mimba na kumzaa mtoto wa kiume. Kwa hiyo uwe mwangalifu, usinywe divai au kileo, wala usile kitu chochote kilicho najisi, kwa maana utachukua mimba na kuzaa mtoto wa kiume. Nywele za mtoto huyo kamwe zisinyolewe, maana atakuwa amewekwa wakfu kwa Mungu tangu kuzaliwa kwake, naye ataanza kuwakomboa Waisraeli mikononi mwa Wafilisti. Tayari hiyo ni program yake Mwenyezi Mungu ya kuokoa Wafilisti, ya kuokoa Waisraeli kutoka kwa mikono za Wafilisti. Wafilisti wasiendelee kunyanyasa nani? Waisraeli. Mungu anatoa program. Mke wa Manoa atashika mimba, na huyu mtoto anaenda kuzaliwa kwa sababu tu ya kuokoa Waisraeli watu wa Yuda kutoka kwa mikono za Wafilisti. Za mikono za Wafilisti. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi na wewe kwa njia moja au nyingine tunaweza kuwa tuko mahali pa mateso, tunakaa mahali ambapo tunaumia, tunaishi mahali ambapo hatuko sawa, tunashinda tukiteswa. Pengine ni mahali petu pa kazi, pengine ni mahali petu pa huduma, kwenye mtaa, kwenye jumuiya, kwenye parokia zetu, kuna vile umekaliwa kwa njia moja nyingine. Usihofu. Naomba Mungu aka unfold a program ambayo itakuokoa wewe, mimi na sisi wote. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba Mungu akatoa program ambayo itatuweka huru, program ambayo itafungua njia zetu, itatuweka tu huru, itatuondoa katika mikono za Wafilisti. Program ambayo itatuondoa katika mikono za Wafilisti. Program ambayo itatuweka tuwe huru, tusiishi kwa kuteswa tena, tusikae mahali ambapo tunateswa na kupimiwa maisha. Mungu anataka tuwe huru na nitakuwa huru, tutakuwa huru kabisa. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo wewe ambaye unanisikiliza, na kuombea Mungu akutayarishia programu yako ya kuwa huru. Aina yote ya Wafilisti ambao wako juu yako wanakutesa, Mungu aka unfold a program, akamleta Samsoni katika mkononi mwako ili ukombolewe, usikae katika mateso tena. Samsoni anazaliwa na mke wa Manoa ambaye alikuwa tasa. Yaani kule ambako mambo ni magumu, kule ambako tunafikiria haiwezekani, Mungu mwenyewe atatoa program ambayo itafanya kila kitu ifanye nini? Iwezekane. Atafanya mambo iwezekane, njia zifunguke, kazi ipatikane, Wafilisti wakuache, waachane na wewe, na wewe usonge mbele, ufanye kazi ya Mungu, ujiendeleze, usonge tu mbele vizuri, usonge tu mbele vizuri vizuri. Kweli huyu mke wa Manoa, Mstari wa 24 inasema, kisha mkewe Manoa akajifungua mtoto wa kiume, naye Manoa akampa jina Samsoni. Mtoto huyo akakuwa, naye Mwenyezi Mungu akambariki. Roho ya Mwenyezi Mungu ikaanza kumsukuma akiwa huko Mahane-Dani, kati ya Sora na Eshtaoli. Sasa kwa sababu Samsoni amezaliwa na mission fulani, Amezaliwa na huduma fulani takana aikaitende. Mungu alimbariki. Mungu alimbariki nani? Samsoni, kwa sababu Samsoni Mungu alikuwa amemwekea huduma fulani katika mikononi mwake ambayo inatakana aitekeleze, aitende, aifanye. Aitekeleze, aifanye. Ndio maana Mungu alimbariki, ndio maana Mungu alimwekea baraka katika mikononi mwake. Wakristo wenzangu, wakati Mungu ameinua mtu na huduma fulani na kazi fulani, Mungu mwenyewe anakaa na huyo mtu. Mungu mwenyewe anabariki huyo mtu. Mungu mwenyewe anamtunza huyo mtu. Ndio maana kuna watu kama hao katika jamii zetu. Kama Mungu alikuumbia huduma fulani, kazi fulani ya kufanya, unaweza pata mtu kama huyo, pengine hata alipokuwa mtoto mdogo alikuwa mgonjwa mgonjwa, hata watu wakafikiria anaenda kufa, bado Mungu hakukubali akufe, akapona. Yaani unaweza kuwa unapitia tu mambo ambayo hata huwezi eleza vizuri. Ni Mungu tu ambaye anakuwezesha kuyapita. Kwa hivyo Samsoni amezaliwa na huduma katika mkono ya kuwakomboa Waisraeli kutoka mikono za Wafilisti. Ukiendelea na kusoma hiyo sura ya 14 utaona jinsi Samsoni alionyesha nguvu nyingi. Alikutana na simba, kamaliza. Aling'oa gate, akatoka akaenda mbele, akasonga, akasonga akaenda. Yaani chochote ambacho kingeinuka kwa jina la kumpinga Samsoni asisonge mbele au asifanye kazi au kumpinga kwenye huduma yake, Mungu mwenyewe alikiondoa. Mungu mwenyewe alikiondoa. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba nawe pia, kwa sababu Mungu amekuita kwa huduma fulani, kwa sababu Mungu ameweka ndani yako kitu fulani, nasimama nikiomba hivi, chochote au yeyote ambaye anaweza taka kukuwa anasimama mbele yako kukupinga wewe ili usisonge mbele, ili usipige hatua, kupinga katika nafasi yako ya kusonga mbele, tunakataa mambo yake yote katika jina takatifu la Kristo. Hana mamlaka juu ya maisha yako. Hana mamlaka juu ya maisha yako. Ukisikia kung'oa gate, inamaanisha kwa sababu gate inatengenezwa na mwanadamu, inamaanisha hizi ni mbinu za mwanadamu za kukuzuia wewe usisonge mbele, usitoke au usiingie. Kuna watu wanapoamua wamekuzuia, watatumia mbinu zao, watatengeneza gate zao za kukuzuia usiingie au usitoke. Kwa hivyo wewe unabaki tu hapo nje kwa mlango. Lakini tukitumia nguvu za Samsoni siku ya leo, kizuizi chote ambacho mwanadamu ameweka mbele yetu hakitadumu. Tunaenda kuzing'oa na kuziweka chini ya msalaba mtakatifu Yesu Kristo. Tunaenda kuzing'oa na kuziweka chini ya msalaba mtakatifu Yesu Kristo, kwamba hizo vizuizi visiwe na mamlaka juu ya maisha yetu.
Sisi ni watoto wa Mungu. Sisi tunamtumainia Mungu. Vile sisi ni watoto wa Mungu na tunamtumainia Mungu, Mungu mwenyewe atafanya nini? Atatuongoza. Mungu atatuongoza. Kwa hivyo Samsoni ameanza kwa kishindo, ameanza kwa kishindo, ameanza kwa nguvu, ameanza kwa bidii, ameanza huduma ambayo Mungu alitaka afanye. Kwa hivyo Samsoni ashaanza vita, na vita zote ambazo ameanza anashinda. Vita zote ambazo Samsoni ameanza anafanya nini? Anashinda. Tena anashinda kwa ushindi mkubwa sana, sio kubahatisha. Watu hawajui kwamba wanapambana na mtu ambaye ako na upako, mtu ambaye ako na huduma katika mkono. Ujue Mungu akishakuwekea mkono, watu hawawezi wezana na wewe. Mungu akishakuwekea mkono, Mungu akishakuwekea mkono, mambo yako imeisha, uko vizuri. Mungu akishakuwekea mkono, njia zako zitafunguka. Mungu akishakuwekea mkono, wapinzani wako Mungu mwenyewe atawanyamazisha. Haitakuwa ni kazi yako kupambana nao, ila ni Mungu mwenyewe atakaye wanyamazisha. Tumsifu Yesu Kristo. Neno la Mungu linasema, tukianzia hiyo sura 15, baada ya muda fulani, wakati wa mavuno ya ngano, Samsoni alichukua mwanambuzi akaenda kumtembelea mkewe. Akamwambia baba mkwe wake kwamba anataka kumwona mke wake chumbani mwake, lakini baba mkwe hakumruhusu. Akamwambia, mimi nilidhani ulimchukia kabisa, kwa hiyo nilimuoza rafiki yako. Hata hivyo dada yake mdogo ni mzuri kuliko yeye. Tafadhali umuoe huyo badala yake. Samsoni akamwambia, safari hii sitakuwa na lawama kwa yale nitakayowatendea Wafilisti. Basi Samsoni akaenda akawakamata mbweha 300 na akawafunga mikia yao pamoja pamoja wawili wawili. Kisha akaweka mwenge katika kila jozi ya mbweha. Alafu akaiwasha hiyo mienge na kuwaachilia hao mbweha ambao waliingia kwenye mashamba ya Wafilisti na kuteketeza miganda ya ngano na pia ngano iliyokuwa bado haijavunwa hata na mashamba ya mizeituni. Wafilisti walipotaka kujua aliyefanya hayo, waliambiwa ni huyo Samsoni mkwewe Mtimna. Tumsifu Yesu Kristo. Vita. Samsoni anatumia mbweha 300. Anza tu kufikiria hata kwa akili zako, kukamata mbweha 300. Mbweha 300 na akateketeza mashamba ya chakula ya ngano ya nini, ikachomwa. Alifunga akawasha moto akaiachilia. Kwa hivyo ikaenda katika mashamba, huo moto ukaasha ukachoma na kuharibu chakula ya nini, ya Wafilisti. Na baadaye Wafilisti waliambiwa aliyofanya haya mambo ni nani? Ni Samsoni. Samsoni akawaambia hawa Wafilisti, kama hayo ndiyo mliyofanya, na hapa kwamba sitaondoka mpaka nimelipiza kisasi. Basi akawashambulia vikali na kuua wengi. Kisha akaenda kuishi katika pango la mwamba wa Etamu. Wafilisti walikuwa washatenda madhara mengi kwa wakina nani? Kwa Waisraeli. Walikuwa washawafanyia vitu vingi vibaya, wamewadhulumu, wamewaumiza, wamewatendea tu mambo mabaya. Kwa hivyo hii ni njia moja ya kulipiza kisasi. Samsoni ameanza kuwatetea na anawatetea kwa njia ya vita. Anawatetea kwa njia nini? Ya vita. Sasa sikiza, Samsoni anawatetea watu wa Yuda au Waisraeli. Sikiliza vizuri sasa somo letu la leo. Wafilisti wakaja wakapiga kambi yao nchini Yuda na kuushambulia mji wa Lehi. Sasa Wafilisti walikuja na wakapiga kambi mji wa Yuda. Yaani maadui zetu wanakuja wanakaa na sisi. Ujue adui zetu, adui yako hawakai mbali na wewe. Wanakaa karibu na wewe. Wanakuja kukaa karibu na wewe ili wakusome, ili wakuue, ili wakuangamize, ili wakufanyia mambo mabaya. Wanakuja karibu na wewe, hawaendi mbali. Na wakiwa hapo wakashambulia mji wa nini? Wa Lehi. Sasa hapo watu wa Yuda wakauliza, kwa nini mmekuja kutushambulia? Kwa nini? Mnauliza kwa nini, na ila hali nia yao ni kuwashambulia na kuwatendea mabaya. Walipowauliza hivyo, kwa nini mmekuja kutushambulia? Nao wakawajibu, tumekuja ili tumfunge Samsoni na kumtendea kama alivyotutendea. Wanakuja na nia moja ya kushika huyu ambaye Mungu amemuinua kuweza kuwasaidia, kuweza kuwatetea, kuweza kuwaokoa. Huyu ambaye Mungu ameinua ili awatetee watu wa Yuda, wa Israeli, ndio amekuja. Sasa kama mtu ameinuka, Mungu ameinua mtu kati yenu ambaye ni wa kukutetea nyinyi, kuwatetea nyinyi, adui wenyu akiwauliza ama akiwaambia tumekuja kumfunga, si mwambie hata hayuko, si mwambie hata hamjamuona, si mwambie hata hamjamuona. Sasa hawa watu wa Yuda na wameambia na wanajua yale ambayo wamekuwa wakitendewa, yale yote ambayo walikuwa wanafanyiwa. Sasa Na Samsoni ndio ameanza tu hivi kidogo na wamekuja huku. Tumekuja ili tumfunge Samsoni na kumtendea kama alivyotutendea. Na ni wazi kwamba wanaenda kumtendea mabaya. Naenda kumtendea mabaya. Watu wamesahau kuangalia kwamba huyu mtu Mungu amemuinua kwa sababu yao. Wafilisti walikuwa wanawatendea mambo mabaya sana, lakini Mungu ameinua huyu Samsoni kwa sababu ya Waisraeli, kwa sababu ya watu wa Yuda. Kwa sababu ya watu wa Yuda. Basi watu 3,000 wa Yuda wakamwendea Samsoni pangoni kwa mwamba wa Etamu, wakamwambia, je, hujui kwamba Wafilisti wanatawala juu yetu? Ujue Wakristo wenzangu, kuna watu wengine wametutesa mpaka tumezoea kwamba nitakana watutese. Ndio hili linajitokeza, haujui kwamba nitakana watutese. Mbona unahangaika kutuokoa? Mbona unahangaika kututetea? Ni haki yetu kuteseka. Jamani, haya ni mawazo mabaya ya kufikiria kwamba watu fulani wako na mamlaka ya kututesa, wako na mamlaka ya kutufanyia kitu kibaya. Ndio maana hata Mungu anapoinua Samsoni kati yetu aweze kutupigania, aweze kututetea, watu ambao anawatetea wanaona kana kwamba anafanya makosa. Wanaona kana kwamba Samsoni anafanya makosa kuwatetea. Haujui ni hali yetu. Kwa hivyo watu 3,000 wa Yuda, hii ni maanisha ni jumuiya yote, ni mtaa wote. Usicheze na watu 3,000 walimuendea Samsoni. Wanamwambia, je, hujui kwamba Wafilisti wanatawala juu yetu? Kitu kimoja chenye hao watu wa Yuda hawajui ni kwamba wao hawajui kwamba Mungu alimuinua Samsoni, alimleta Samsoni kati yao na huduma fulani katika mikono. Kuna watu fulani Mungu amewaleta kati yetu kwa sababu fulani. Kuna watu fulani Mungu amewaleta kati yetu kwa sababu fulani. Sababu kuu ni kwa faida yetu sisi wenyewe. Faida kubwa ni kwamba waweze kujali maisha yetu, waweze kutuokoa katika hali fulani ambayo imetushinda.
ambayo imetulemea. Sasa Samsoni ameanza hiyo huduma, ameanza hiyo kazi, lakini wanaona anakosa. Wanaona anakosa. Je, umeona kuna wakati unainuka kusaidia watu, unajitoa kabisa kusaidia watu, lakini watu wanafikiria kwamba unakosa. Watu wanafikiria kwamba unafanya makosa. Watu wanafikiria kwamba hauwasaidii, hata huoni bidii yako. Haoni bidii yako. Sijui wamefurahia kaa katika hiyo hali yao ya mateso, ya kupigwa na Wafilisti au ni nini? Kwa sababu tungejivunia huyu Samsoni ambaye yuko kati yetu. Tungejivunia huyu mtu ambaye Mungu amemuinua kati yetu ili atusaidie, lakini mara nyingi tunampiga vita. Kwa mfano, mnaweza kuwa hata kwa area, mtaa wenyu fulani, mnateseka sana kwenda kwa duka. Duka liko mbali kilomita nyingi, alafu mtu anajitokeza anaanzisha duka karibu karibu na watu, wanabomoa, wanaliangusha. Mungu anaweza inua watu wa huduma fulani kati yenu wawasaidie. Watu hawawataki, watawapiga vita. Ni heri waende kwa watu wengine, lakini hawa watawaacha, ila hali hawajui kwamba Mungu aliwaleta kwa sababu yao. Hata watapendelea huyo mtu aondoke, wapate mwingine tofauti, lakini sio huyo. Na hawajui kwamba Mungu aliangalia mashida zao ndio akawatengenezea huyo mtu awasaidie. Hawajui. Samsoni anawaambia vilivyonitendea, nilivyotendewa ndio maana nilitenda hivyo. Sasa watu wake, sio watu wa nje, watu wake. Watu wake wanasema hivi, tumekuja kukufunga ili tukutie mikononi mwao. Yaani watu ambao wangekuficha adui asikupate, ndio wanasema tumekuja kukufunga tukutie mikononi mwao. Watatufunga namna gani? Wanatufunga namna gani? Watakufunga na kamba. Unajua ukifunga na kamba, yaani watakufanya ukuwe powerless, usiwe na nguvu zozote. Watatumia mbinu zao zote kufanya kwamba kukufanya usiwe na nguvu zozote. Usiwe na nguvu zozote. Watakupiga vita. Wanakufunga kwa njia gani? Watachochea huduma yako, watakusingizia mambo, watasema wewe ni mvivu, watasema unavuruga utaratibu.
Watasema chochote kile, mradi tu umerudi chini. Mradi tu umerudi chini. Watasema chochote. Hata kama ni kupiga kura, watapiga we uondolewe, warudishe mtu wao. Na wamesahau kwamba huyu mtu Mungu alimuinua, huyu Samsoni Mungu alimuinua kwa ajili yao. Wanakufunga na kukabidhi katika mikono za maadui. Watu wako. Tumsifu Yesu Kristo. Watu wanaokupiga vita sio watu wa mbali. Ni watu ambao umejitolea ukawasaidia. Watu ambao unajitolea kuwasaidia, unatumia pesa zako, unatumia akili zako, unatumia nguvu zako za kimwili na za kiroho kusaidia watu kubadilisha maisha yao. Ndio hao hao ambao wanakaa chini kukupangia vitu vibaya. Ndio hao hao wanaokaa chini kukufunga. Watatumia hata nguvu za uchawi, nguvu za ushirikina, watatumia ushawishi wao, watatumia numbers. Watu ambao unajitolea kuwasaidia ndio wanakugeuka. Watu ambao ndio wanakufunga. Umejitolea yako yote. Umejitolea yako yote kuwasaidia. Hata Mungu ndiye alikuleta hapa kwa hiyo sababu. Lakini watu ambao unasaidia ndio wanakugeuka. Ndio umesikia watu wamekuja 3,000. 3,000 inamaanisha kwamba wanatumia namba, democracy. Hata wakipiga kura itakuangusha nje, hata kama unawasaidia. Hata kama umewasaidia, wanafanya hivyo. Democracy, watu 3,000 wamekushinda, wewe ni mmoja, na wanasema hatutakuua. Yaani wanafanya vitu ukiangalia kutoka nje unaweza fikiria wanakusaidia. Wanafanya vitu ukiangalia kutoka nje utafikiria hawa watu kweli wako na nia njema na maisha yangu. Wanafanya vitu ukiangalia kutoka nje utawasifu, utashukuru, utasema hawa watu wamenisaidia. Lakini huwezi funga mtu na umkabidhi katika mikono za maadui. Hauwezi ukafunga mtu. Hauwezi ukafunga mtu Na umkabidhi kwa mikono za watu ambao wamesema watammaliza. Alafu useme si ndio kufunga tu, hakuna kitu kibaya tunakufanya. Jamani, ndio maana nasema kuna watu wanatufanyia vitu, usipoangalia na macho za ndani utafikiria wanakusaidia. Utawasifu, utasema hata mmefanya vizuri, mmenisaidia. Na ukweli ni kwamba wamekuangamiza na kuangamiza kabisa. Wanakuweka in a position ambapo huwezi jitetea. Ufungwe na ukabidhiwe katika mikono za maadui, utajitetea namna gani? Wangekukabidhi tu kama hujafungwa, ili hata kama ni kupigana nao ngumi upigane, lakini wamekufunga na wakakukabidhi. Hawataki ujitetee, hawataki upambane. Hawa watu muangalie kabisa, tuko nao na sio watu ambali, ni watu ambao wewe unasaidia, watu ambao umetumwa kuwasaidia. Jamani, hii ni roho mbaya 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 ya kushika mtu kumfunga. Tunakufunga tu. Tena wanaongea vizuri, sikia tu vile ninasoma. Sisi hatutakuua, ila tutakufunga tu na kukutia mikononi mwao. Sio kitu kikubwa tunakufanyia, ni rahisi tu, hatukuumizi. Jamani, hamjui Samsoni amezaliwa kwa sababu yenu? Kuna watu wengi ambao hupinga sana kazi ya Mungu. Aliyemleta Samsoni ni nani? Ni Mungu. Mungu huinua watu wake tofauti kwa njia tofauti, mahali tofauti, lakini wanapingwa sana na watu. Pingwa sana na nini? Na watu. Lakini mimi nataka mjue kwamba kwa sababu Samsoni hakujileta mwenyewe, alikuja kwa mpango wake Mwenyezi Mungu ili akawatetee watu wa Yuda, wa Israeli kutoka kwa mikono za Wafilisti. Nini ilifanyika? Hata mkiwakabidhi kwa maadui hawawezi kuwafanya chochote. Kwa hivyo tunawatangazia hali hatari, hata mkitupeleka wapi hawawezi wakatufanya chochote. Hatuwezi kufanyikiwa kitu chochote kibaya, kwa sababu sisi ni watu ambao tumeweka imani na matumaini yetu kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Vile tumeweka imani na matumaini yetu kwa Mwenyezi Mungu, Mungu atatuongoza, atatupigania. Hata mkitukabidhi kwa maadui, hata mkituweka mahali ambapo ni pagumu, lazima tutatekeleza huduma yake Mwenyezi Mungu. We ni mwanadamu, hata ukijifanya ni mpole, lakini kwenye moyo uko na nia ya kutufunga, Mungu hatakubali. Mungu atafungua njia zake, hata mkitufunga mtaona tumerudi. Hata mkitufanyia kitu kibaya, mtaona tumefanya nini? Tumerudi na tunasonga mbele. Kwa hivyo nini ilifanyika? Mstari wa 14, naomba tusonge mbele kidogo. Na kweli basi wakamfunga kwa kamba mbili mpya na kumtoa humo pangoni. Walimfunga kwa kamba mbili mpya. Kweli hawa watu walikuwa wamejitahidi. Namaanisha hata kama ni pesa kuchanga, walichanga.
Wanakuwa na ratiba ya kutufunga. Enda ununue kamba, tuende na kamba zetu mbili mpya ili asitoroke. Wanajua ni nini watafanya ili wakuweke chini. Na sasa kiendelea mstari wa 14, alipofika Lehi, Wafilisti walimwendea mbio huku akipiga kelele. Ghafla roho ya Mwenyezi Mungu ikamujia Samsoni kwa nguvu, na zile kamba walizomfunga mikononi mwake zikakatika kama kitani kilichoshika moto, navyo vifungo vikaanguka chini. Amina. Yaani mbinu zote ambazo mnatumia kutufunga ili mtukabidhi katika mikono za maadui, na zikaanguke zivunjike zote katika jina takatifu la Kristo. Chochote tu mnataka kutumia zivunjike. Samsoni akapata utaya mbichi wa punda akautumia kuwaua watu 1,000. Kisha Samsoni akasema, kwa utaya wa punda nimeua watu 1,000, kwa utaya wa punda nimekusanya marundo ya maiti. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa nyinyi ambao mnanisikiliza mjue kwamba mimi na wewe tulizaliwa na sababu fulani katika familia zetu, katika ukoo wetu, mahali pote tunaishi, tulizaliwa na sababu fulani. Hiyo sababu lazima itatimilika, itafanyika. Alafu pia tutambue kwamba kuna watu wengi ambao hawapendi huduma ambayo tunafanya. Watatumia mbinu zote kutunyamazisha, kutuweka chini, kufanya maisha yetu iwe magumu, kutufunga na kutukabidhi kwa maadui. Tusikate tamaa, tusichoke. Mungu hatakubali tufe katika hizo mikono za maadui. Hizo kamba zao hazitafanya kazi, zitakatika tu. Chochote ambacho wanatumia zitaisha nguvu. Sheria, wakubwa, sijui nini, watatumia democracy, watatumia numbers. Tuko na watu 3,000 na wewe uko peke yako. Hata waje na numbers, Hata waje na numbers, hawatatufikia hata kidogo. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu yuko upande wetu, na ni Mungu aliyetufanya nini? Aliyetuita katika huduma. Kwa hivyo tuwe macho, tuchungane na hawa watu, kwa sababu nia yao ni kutuangamiza. Hawana nia njema kwetu. Hata wanaposema tunawakufunga tu, sio hivyo. Kuna mengi wamefanya na wameendelea kushindwa kutufikia, wameendelea kushindwa kufika katika maisha yetu. Mungu hatakubali watufikie, lazima Mungu atasimama na sisi. Kwa hivyo siku ya leo tuombe Mungu atusaidie, atulinde na kutukinga na watu kama hao, kwa sababu Mungu hata kama ametuweka katikati ya watu tuwasaidie, hawa watu ambao tumekuja kusaidia ndio wanatugeuka. Unaweza kuwa mahali umejitolea kufanya vizuri, kusaidiana, kuendeleza kazi ya Mungu, kufanya huduma kwenye kampuni, unajitolea zaidi vizuri, unataka hiyo kampuni iendelee mbele vizuri, unataka hiyo kazi iendelee mbele vizuri. Hawa watu wanaamua kukutesa, wanaamua kukuhangaisha, wanaamua kufanya maisha yako kuwa magumu, na utaona unateseka, unashangaa kwa nini. Tunakataa mipango zao zote. Tumsifu Yesu Kristo. Hawatatufunga tena. Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo. Mungu, nakushukuru kwa siku ya leo. Nakushukuru kwa wakati huu. Nakushukuru kwa somo ambalo umetupa Jumapili ya leo, kwamba Mungu ulipotuumba umetuumba na sababu fulani, na ni sababu nzuri ya kuokoa watu wako. Lakini Watu ambao tumekuja kuwafanyia, watu ambao tumekuja, umetutuma kwa tuwaokoe, tuwatetee na kuwapigania, wametugeuka na wameamua kutufunga na kutukabidhi katika mikono za maadui, ili maadui wakatumalize, ili maadui wakatuzime, ili maadui wakatufanya vitu vibaya. Wanataka kujitoa kwenye lawama kwamba sisi tunawafunga tu, hakuna kitu kibaya tunawafanyia, ila hali wao ndio chanzo cha mateso yetu, hao ndio chanzo cha yote ambayo tunapitia. Katika jina takatifu la Kristo, ninakataa nguvu zao zote, aina zote za kamba ambazo hawa watu wa Yuda, watu ambao tunaishi nao, watu ambao tunawasaidia, wanataka kutumia kutufunga. Tunaanza kuzikatakata zote katika jina takatifu la Kristo. Mipango zao zote za kusimama mbele yetu ili tusiendeleze kazi ya Mungu, ili tusifanye kazi ya Mungu vizuri, tunaendelea kuziharibu, tunaendelea kuziharibu katika jina takatifu la Kristo. Watatumia numbers, wanataka kutumia numbers, wanakuja kwa wingi kwamba sisi ndio watu wengi hawataki, watu wengi hawamtaki, ila hali wanapitiza ajenda yao ya kuharibu kazi ya Mungu, ya kuharibu huduma ambayo umeweka katika mikononi mwetu. Naanza kukataa na kuharibu mabaya yote, naanza kukataa na kuharibu nguvu zote za giza, na haribu vitu zote za kishetani, kila kitu ambacho kinatumwa kwetu, chochote ambacho wanatumia kuja kututesa, kuja kutuhangaisha, kuja kutuharibia maisha, kuja kututega. Wanakuja kututega katika maisha yetu ili watupate tuko na makosa, ili watuweze kutukabidhi katika mikono za maadui. Tunakataa hizo ratiba zao zote, nazikatanisha na upango wa Roho Mtakatifu, ninaziharibu na fire kutoka kwa altari ya Mwenyezi Mungu, kwamba hawana mamlaka tena juu ya maisha yetu, hawana mamlaka tena juu ya kila mmoja wetu. Damu takatifu Yesu naomba ikatembee, blood of Jesus naomba ukatembee, damu ya Yesu naomba ukatembee. Tembea ukivunja mipango zao zote, tembea ukiharibu hata kule ambako wanataka watukabidhi. Naomba Mungu ukatupe ushindi, hata wakitukabidhi katika mikono za maadui, Mungu mwenyewe ukatupe ushindi, ukatupe ushindi dhidi ya maadui, ukatupe ushindi dhidi ya watesi wetu, ukatupe ushindi dhidi ya yeyote ambaye anataka kuinuka kutupinga sisi. Sisi tunafanya kazi yako, ni wewe ndio ulituwekea huduma katika mikono, ni wewe ndio ulituita katika hii kazi. Naomba Mungu ukailinde na ukailinda kabisa. Nasimama na yeyote ambaye anasikiliza haya mahubiri kwamba kama watu wanainuka kukupinga wewe, kama watu wanainuka kukufanyia vitu vibaya, ninakataa mipango zao zote, ninaharibu njia zao zote, ninaharibu ratiba zao zote. Naomba ratiba ya Mungu ikatendeke juu ya kila mmoja wetu ambaye ananisikiliza, ili yote ambayo Mungu alikuwa amekupangia, ratiba zote ambazo Mungu alikuwa ameweka ndani yako zikatimie na zikatimie vizuri, bila kusumbuliwa, bila kupingwa mahali popote. Naomba muinuliwe mwili na roho, njia zifunguke, mpate ushindi, mpate amani, mpate uponyaji, mpate mambo mengi kutoka Mwenyezi Mungu. Damu takatifu Yesu Kristo naomba ikafanya kazi. Nguvu za Yesu pale msalabani zikafanya kazi. Mnaanza kupokea tu ushindi na miujiza mikubwa katika mikono zenyu. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru Mama Bikira Maria kwa maombezi yake. Aendelee kutuombea ushindi, kwa sababu tunajitolea kusaidia watu, lakini hao watu ndio wanainuka kututesa, ndio wanainuka kutushtaki, ndio wanainuka kuona makosa. Tumewafanyia vitu vingi vizuri, lakini watakutafuta na kakosa kamoja ili wakuweke chini. Mungu utulinde na utulinde kabisa. Usikubali adui atawale juu yetu. Usikubali Wafilisti watumalize. Tupe nguvu za kupambana, tupe nguvu za kusonga mbele. Ushindi na miujiza mikubwa kama si Mungu endelea kutendeka juu ya kila mmoja wenu. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu aendelee kuwabariki, Mungu aendelee kuwalinda. Kweli tunasaidia watu lakini wanatugeuka. Kwa hivyo tumtumainie Mungu aliyetuita kwenye huduma. Mungu aliyekuumba ako na sababu, mwenyewe atakulinda na atakuongoza.
Tumsifu Yesu Kristo. Ni Father Aga, asanteni sana.